Darasa zuri sana hili.
Karibu anti.
Asante, mbarikiwe. Habari.
Nzuri.
Tunaweza tukaimba pamoja? Nimo gizani, mbele sioni, ni mashakani, hofu moyoni. Neno lako, neno lako, neno lako ni jibu. Niwe mjini, niwe shambani, neno nyumbani huburudisha. Neno lako, neno lako, neno lako furaha. Wenye kiu hunyweshwa ni maji ya uzima, wenye njaa wote hushibishwa. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Huniongoza katika haki na kweli. Neno lako Mungu, neno lako tu, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Huniongoza katika haki na kweli. Neno lako Mungu, neno lako tu lanitosha. Moyoni mwangu nimeliweka hili neno la Mungu, nisitende dhambi nikakukosea Bwana wangu. Neno lako, neno lako, neno lako latosha. Kwa neno hili vitu vyote viliumbwa, hata mwisho wa yote litadumu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Huniongoza haki na kweli. Neno lako Mungu, neno lako tu, neno lako ni taa
Tena.
Watu wengi, nami nikualike tena siku nyingine ya leo kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu ambacho kimekuwa baraka, na nina imani kubwa kwamba umeendelea kubarikiwa. Nami nikusihi na kukutia moyo, endelea kubaki kwenye runinga yako, kubaki kwenye redio yako ili kuendelea kusikiliza vipindi hivi. Lakini pia kama una nafasi ya kumwalika rafiki yako, jirani yako, ndugu yako, unaweza kufanya hivyo ili unapobarikiwa wewe naye pia abarikiwe. Lakini sio yeye peke yake, unaweza pia kupiga simu kwa wale walio mbali na kuwaalika ya kwamba kipindi hiki kinakwenda kuanza sasa, ili tuungane pamoja kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu na hatimaye tubarikiwe, na siku moja Mungu akitujalia atukutanishe tena katika makao ya mbinguni. Lakini kabla hatujaingia kwenye kipindi hiki, niwakaribishe tuweze kuomba. Tufumbe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunashukuru. Asante kwa siku nyingine. Asante kwa ajili ya mtazamaji, asante kwa ajili ya msikilizaji. Umeendelea kutufungamanisha, umeendelea kutuunganisha, pamoja na kwamba wengine hatujawahi kukutana, lakini kupitia Roho wako mwema nina imani kubwa umeendelea kutukutanisha kwa njia ya kiroho, na siku moja utatupatia nafasi ya kukutana, na kama si hapa duniani basi utatukutanisha katika makao ya mbinguni. Na hilo ndilo ombi letu, tukiomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Utakumbuka msikilizaji wangu ya kwamba tunaendelea na mfululizo wa vipindi hivi vya Taa ya Miguu Yangu, tukiendelea kuangazia namna ambavyo mwanadamu aliingia katika shida iliyomfanya apoteze mwelekeo na maisha yake yafunikwe na giza, na baada ya giza kufunika, changamoto zimekuwa ni nyingi. Maisha ya mwanadamu si ya kutumainia sana. Imefika mahali mwanadamu hawezi akaamini kesho yake itakuwaje, na ndiyo maana tumeendelea kutiana moyo kupitia maandiko matakatifu, maana ni Mungu pekee anayeweza kutuambia maisha yetu yana thamani kiasi gani. Ni Mungu pekee anayeweza kutuambia kesho yetu itakuwaje, na kwa namna hiyo tunaweka matumaini kwake. Siku ya leo nitakualika tena. Kumbuka tulijifunza ya kwamba upendo wa Mungu ukamsukuma katika sura ya Yohana sura ya 3 fungu la 16. Upendo wa Mungu ukamsukuma kutupenda jinsi tulivyo, na akashawishika, akaona haiwezekani mwanadamu apotee, akaamua kumtoa mwanaye wa pekee. Na kwa namna hiyo kila atakayemwamini, maandiko ametuambia, atakuwa na uwezo, atapatiwa sifa moja ya kutokupotea, lakini pili kuwa na uzima wa milele. Siku ya leo nitakwenda tena pamoja nawe katika kitabu cha Yohana, Yohana sura ya kwanza na fungu lile la 12. Maandiko yanasema, bali wote waliompokea, wote waliompokea. Kumbuka maandiko yalituambia Mungu alimtoa, Mungu alimtuma, Mungu alimuagiza mtoto wake wa pekee ili aje duniani. Na maandiko yanasema yeyote aliyempokea, wote waliompokea aliwapa uwezo. Kwa hiyo mwanadamu alipoanguka katika dhambi, alipoteza uwezo, alipoteza nguvu, alipoteza ujasiri, alipoteza matumaini. Anasema wote waliompokea aliwarejeshea uwezo, ule uwezo walioupoteza walipompokea Kristo aliwapatia tena uwezo. Nami msikilizaji na mtazamaji wangu, nataka nikutie nguvu na kukutia moyo. Ukimpokea Kristo atakupatia uwezo, atakupatia nguvu, atakupatia ushindi, atakupatia ujasiri. Maana wote waliompokea, maandiko yanasema aliwapa uwezo. Ule uwezo tulioupoteza wa kuishi maisha matakatifu, ule uwezo tulioupoteza wa kuishi maisha ya furaha, ule uwezo tulioupoteza wa kuishi maisha ya amani, ule uwezo tulioupoteza wa kuishi maisha ya matumaini, ule uwezo tulioupoteza wa kuishi maisha ya mafanikio, ule uwezo tulioupoteza, maandiko yanasema Tukimpokea Kristo anatupatia uwezo. Nami nataka nikuambie msikilizaji wangu pamoja na mtazamaji ya kwamba Mungu anatamani kukurejeshea uwezo, uwezo wa kuishi maisha matakatifu. Kumbe haiwezekani kwa namna yoyote ile kuwa na uwezo isipokuwa kwa kumpokea Kristo awe Bwana na mkombozi wa maisha yetu, ndipo ule uwezo unarejeshwa. Haiwezekani msikilizaji, haiwezekani kuanzisha mahusiano na ukakaa kwenye mahusiano kama haujapewa uwezo. Haiwezekani kuishi kwenye ndoa bila migogoro kama haujapewa uwezo. Haiwezekani kuwa na maisha yenye matumaini kama haujapewa uwezo. Na anayetoa uwezo kulingana na maandiko matakatifu ni Kristo. Anasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza na fungu la 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Mungu ndiye anayetamani kukupatia uwezo. Anasema lakini unapatikana kwa njia ya kumpokea Kristo. Kumbuka, Mungu alimtoa, Mungu alimuagiza, Mungu alimtuma ili aje duniani atupatie uwezo, uwezo wa kuishi maisha matakatifu, uwezo wa kuishi maisha ya amani, uwezo wa kuishi maisha ya furaha, uwezo wa kuishi maisha yenye faraja. Huo uwezo amekuja nao Kristo, na yeye anawapatia wale ambao wamempokea. Nami nakusihi na kukutia moyo pale ulipokaa, pale unaposikiliza, pale unapoyapata matangazo haya, kubali kumpokea Kristo ili akupe uwezo wa kuishi maisha yaliyo na amani, bila kujali changamoto, bila kujali machozi unayolia, bila kujali amani uliyopoteza, bila kujali maumivu unayopitia. Unapompokea Kristo, anakupa uwezo wa kukabiliana na changamoto ulionayo, anakupatia uwezo wa kukabiliana na hali mbaya ulionayo, anakupatia uwezo huo, maana ukimpokea Kristo anakupa uwezo. Sikiliza, anasema wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Aha. Kwa hiyo tulipoanguka katika dhambi, moja ya mambo tuliyopoteza, maandiko yanasema namba moja ni kupoteza uwezo. Ule uwezo ambao tulikuwa nao kabla tukaupoteza. Mungu alitupa uwezo wa kuwa watawala, akasema zaeni mkaongezeke. Alitupa uwezo wa kuzaa na kuongezeka. Alitupa uwezo wa kuishi maisha ya umilele. Alitupa uwezo wa kuishi maisha ya utukufu. Lakini ule uwezo ukaondoka kwa sababu tulikataa na kuondolewa kwenye asili ya chanzo cha maisha yetu. Tulipokataa tukaondolewa na uwezo, hatukuendelea tena kuwa na uwezo. Na hivyo tunapompokea Kristo kwa njia ya imani, tunapatiwa tena uwezo, uwezo wa kuishi maisha ya umilele. Tunapatiwa uwezo wa kuishi maisha ya matumaini. Tunapatiwa uwezo wa kuishi maisha yenye faraja. Tunapatiwa uwezo wa kuishi maisha yaliyo na nuru. Tunapatiwa uwezo wa kuishi maisha ya ushindi. Na kwa namna hiyo, unapompokea Kristo, anakupatia uwezo wa kushinda. Sikiliza, wako watu ambao wameshindwa kwenye maisha yao, wameshindwa kwenye elimu, wameshindwa kwenye nyanja mbalimbali za maisha, wameshindwa kwa sababu hawana uwezo. Na sikiliza, hawana uwezo kwa sababu wamekataa kumpokea Kristo anayetoa uwezo. Sikiliza, utaishi maisha yenye nguvu, utaishi maisha yenye amani, utaishi maisha yenye matumaini ikiwa utakubali kumpokea Kristo ili akupe uwezo. Lakini namba mbili, tulipoteza uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Aha. Tulipoumbwa, maandiko yalituambia katika Mwanzo 1 fungu la 26 ya kwamba tuliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, na kwa namna hiyo wote tukaitwa watoto wa Mungu. Sikiliza, lakini tulipotenda dhambi tukaondolewa ule uwezo, tukaondolewa kule kufanyika watoto wa Mungu. Sikiliza, tunapompokea Kristo anatufanya upya tena kuwa watoto wa Mungu. Sikiliza, ikiwa unahitaji kuwa mtoto wa Mungu, unahitaji kumwamini Kristo, unahitaji kumpokea Kristo, maana yeye anapopokelewa kwenye maisha ndiye anayesababisha tufanyike upya tena, tutengenezwe upya tena ili tuwe watoto wa Mungu. Kwa lugha rahisi, hatuwezi kuwa watoto wa Mungu mpaka tumempokea Kristo. Inawezekana unapitia changamoto kwenye maisha yako. Inawezekana unapitia maisha yaliyojaa panda shuka nyingi. Inawezekana unapitia maisha ambayo matumaini ni machache kuliko furaha. Inawezekana unapitia machozi zaidi kuliko kicheko. Inawezekana kwa sababu hatujapewa sifa ya kuwa watoto wa Mungu, na kwa sababu hatuna sifa ya kuwa watoto wa Mungu, hatuna mamlaka ya kudai ahadi kutoka kwa Baba yetu. Ikiwa unahitaji ya kwamba uweze kudai ahadi kama mtoto wa Mungu, lazima ukubali kumpokea Kristo awe Bwana na mkombozi wa maisha yako. Na unapompokea Kristo, anakupa uwezo. Jambo la kwanza, yale ambayo ulikuwa huyawezi kabla, atakupatia uwezo wa kuweza kuyaweza. Lakini jambo la pili, atakufanya kuwa mtoto wa Mungu. Hayo mambo mawili tuliyapoteza, kufanywa kuwa watoto wa Mungu, kwa sababu kwa asili tulipoteza, hatukuwa tena na uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Lakini kwa kumpokea Kristo tunapewa tena sifa nyingine ya kuwa watoto wa Mungu. Sikiliza, na anasema ni wale waliaminio jina lake. Nami nakutia moyo, amini jina la Yesu ili ufanywe kuwa mtoto wa Mungu. Na unapofanywa kuwa mtoto wa Mungu, anakupa uwezo wa kushinda. Unajua, nakutia moyo msikilizaji, ya kwamba leo tunapitia changamoto mbalimbali, ikiwa ni pamoja na changamoto iliyo kubwa ya maisha yetu kukatishwa na mauti. Lakini ikiwa tutampokea Kristo, atatupatia uwezo wa kushinda nguvu za kaburi, maana yeye ni mshindi kwenye maisha. Sikiliza, waraka wa Waebrania, waraka kwa Waebrania ile sura ya pili, waraka kwa Waebrania sura ile ya pili na fungu la 11, maandiko matakatifu yanasema, maana yeye atakasaye. Sikiliza, ni Waebrania sura ya pili na fungu la 11, anasema maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Aha. Maandiko yanasema sisi tuliochafuka na dhambi, sisi tulioingia katika uovu, na kwa namna hiyo tukapoteza uwezo, tukapoteza sifa ya kuwa watoto wa Mungu, tunapatiwa sifa tena. Anasema maana yeye atakasaye, yaani Kristo anayetutakasa. Sikiliza, na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Sikiliza, kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Sikiliza, tulipotenda dhambi, maandiko yametuambia tulipoteza uwezo, hatukuwa na uwezo tena, ule utakaso uliondoka, ule utukufu ukavuliwa, tukabaki na hatia, tukabaki na maisha yaliyojawa na giza, tukabaki na maisha yaliyozingirwa na hofu na mashaka, tukabaki na maisha yaliyojawa na kila hali ya maumivu. Lakini maandiko yanasema Yesu ameletwa ili atutakase. Sikiliza, na anasema anapotutakasa haoni aibu kutuita ndugu zake. Sikiliza, unapewa sifa ya kuwa mtoto wa Mungu kama Yesu alivyo mtoto wa Mungu. Na unapopewa sifa hiyo ya kuwa mtoto wa Mungu, sikiliza, maandiko yanasema Yesu Kristo haoni aibu kukuita ndugu yake. Kwa lugha rahisi, kuna nyakati Yesu anaona aibu. Anaona aibu kwa sababu gani?
Anaona aibu kwa sababu amekufa kwa ajili ya kuchukua dhambi zako na dhambi zangu, lakini badala yake anaona bado wanadamu wanaendelea kung'ang'ania dhambi. Waliokuwa walevi wameendelea kung'ang'ania ulevi, waliokuwa wazinzi wameendelea kung'ang'ania uzinzi, waliokuwa wachawi na washirikina wameendelea kung'ang'ania ushirikina, waliokuwa na ndimi za uongo wameendelea kuzishikilia. Anasema kuna nyakati anaona aibu, anaona haya, lakini unapokubali kutakaswa, unapokubali kuoshwa dhambi kupitia damu yake, kupitia msalaba wa Kalvari, unapokubali kutakaswa, maandiko yanasema haoni aibu kutuita ndugu zake. Sikiliza msikilizaji wangu na mtazamaji, ile dhambi uliyoitenda kwa muda mrefu, kubali kuachana nayo, maana imeendelea kumpa Yesu mashaka, imeendelea kumpa Yesu shida ya kukutambulisha kama ndugu yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu damu yake ambayo ilimwagika msalabani ina nguvu na uwezo wa kukuosha, ina nguvu na uwezo wa kukuondoa katika uovu. Akiona umeendelea kuing'ang'ania, anaona mashaka. Lakini ukikubali kuiacha dhambi, ukakubali kuacha ulevi, ukakubali kuacha usengenyaji, ukakubali kuacha chuki, maandiko yanasema haoni aibu kukuita ndugu yake. Nina imani kubwa kwamba unatamani kuitwa ndugu wa Yesu. Unajua kuitwa ndugu wa Yesu ni fahari, kuitwa ndugu wa Yesu ni faraja, kuitwa ndugu wa Yesu ni matumaini. Maana maandiko yanasema katika fungu la 14 sura hiyo hiyo ya pili, anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Sikiliza, tumefungwa katika vifungo vya nguvu za Ibilisi, na kwa sababu hiyo Yesu alikuja ili azivunje hizo nguvu za Ibilisi, azivunje nguvu za Ibilisi kwenye ndoa yako, azivunje nguvu za Ibilisi kwenye biashara yako, azivunje nguvu za Ibilisi kwenye afya yako, azivunje nguvu za Ibilisi kwenye elimu, kwa watoto wako, azivunje nguvu za Ibilisi zilizokufunga kwa muda mrefu. Anatamani kuzivunja na alikuja kuifanya kazi hiyo. Sikiliza, anaona aibu unapoendelea kuwa chini ya nguvu za Ibilisi, na alikuja kwa kazi ya kuzivunja. Jitoe kwake, maana Mungu ni Mungu wako. Jitoe kwake, maana Mungu ni Mungu wako. Amemtuma Kristo ili aje kuzivunja nguvu za Ibilisi. Sikiliza tena fungu hili ninalipenda. Anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Zile nguvu alizokuwa nazo Yesu alidhihirishwa ili azivunje, ili aziondoe, ili asiendelee kukufanya kuwa mtumwa. Sikiliza fungu la 15. Anasema awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Sikiliza, Yesu anatamani kukuweka huru. Umekuwa katika kifungo kwa muda mrefu, shetani akiendelea kukukandamiza, akiendelea kukuumiza, akiendelea kukushikilia, lakini Kristo amedhihirishwa ili azivunje hizo nguvu za shetani. Nawe ukikubali, maandiko yanasema atakuita ndugu yake, na haoni aibu kusema hivyo, haoni mashaka kukuita ndugu yake. Na ukiwa ndugu wa Yesu, umeandaliwa mahali. Ikiwa ni ombi lako, pamoja nami ni ombi langu ya kwamba niwe ndugu na Yesu, ili anilinde, ili anitunze, ili aniinue, ili anitie nguvu, na siku moja nikaishi naye katika makao ya milele. Ikiwa ndilo ombi lako, ndugu msikilizaji na mtazamaji, natamani nikuombee tena siku ya leo. Tufumbe macho kwa ajili ya ombi. Mungu wetu na Baba yetu mwema, asante tena kwa ajili ya siku nyingine. Asante kwa ajili ya somo la leo. Asante kwa ajili ya msikilizaji. Asante kwa ajili ya mtazamaji. Asante kwa ajili ya wote ambao Wameguswa na kufanya maamuzi kwa somo hili, wakitamani kwamba Yesu Kristo aingie ndani yao. Nami ninakualika Kristo, yeyote anayekuja kwako kubali kumpokea, maana ukimpokea utamfanya huru, na ukimfanya huru atakuwa huru kweli kweli. Ndilo ombi letu kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina.